Baba, tunakushukuru, asante kwa neno lako tunapolisoma, naomba ukatubariki, na ni kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amen. Wapatie makofi waimbaji. Thank you. Asante sana, asante sana, asante sana. Thank you. Asante sana kwa hiyo neema ambayo Bwana ameiachilia kwa maisha yenu na mumetumika. Thank you, thank you, thank you. Asante kwa neema kuu ambayo ameiachilia. Kuimba namna hiyo si rahisi, huwa inahitaji mkono wa Bwana, na kwa sababu Mungu yuko ndani yenu, ndio maana mnaimba bila kuogopa, mnaimba bila woga, bila kuchoka, na katika hali hiyo Mungu huwa anashuka, anatembea. Daudi alipoona utukufu wa Mungu, alipoona Mungu amempigania, alipoona Mungu amemtetea, Biblia inasema unaposoma Second Samuel, Samueli wa pili 6, Biblia inasema Daudi alicheza in front of the ark, mbele ya ile sanduku la agano.
Akacheza, maana aliona Bwana amempigania, maadui wamesambaratika, amempatia neema, ameingia kwa ufalme mahali ambapo alikuwa hastahili, na akajisahau. Daudi akacheza akasahau ya kwamba yeye ni mfalme, na Biblia inasema mavazi yake yakaanguka. Na wakati mavazi yalipoanguka kwa sababu ya kumchezea Mungu, mke wake ambaye alikuwa anaitwa Mika, mtoto wa Sauli, akamwambia, aibu gani wewe mfalme mzima unacheza mbele ya watoto, mbele ya wamama, mbele ya watu wazima na mavazi yanaanguka, hata haujionei huruma, aibu gani hiyo? Daudi akasimama akamwambia, imebidi nicheze hivyo baada ya kufikiria ya kwamba position ambayo niko hata nilikuwa sistahili, ni kwa sababu ya Bwana Mungu ambaye alichukua ufalme katika nyumba ya babako na akaiweka kwa maisha yangu. Yeye ndiye nimeona amenipigania, ni yeye ndiye ananifanya hivi, na ndio maana nimemtukuza. So kwangu si aibu. Wandugu, tunapomtukuza, tunapomrukia si aibu. Kuna kitu kinafanyika in the spiritual realm, na shetani huwa anaumia anapoona unamshangilia, unamsifu Bwana katika jina la Yesu. Magonjwa kupona wakati unapomtukuza Bwana, udhaifu kuenda, unyonge kuenda, na unakuwa strengthened katika hali hiyo katika jina la Yesu. Nataka nishukuru kwa wale wote ambao wamekuja, wale wageni wetu na wale wenyeji ambao wamekuja, wale waliopeza kitambo, kwa sababu leo wamekuja. Nataka nikukaribishe kwa hii nyumba, wewe ambaye unatutazama kwa Facebook Live, mahali popote pale ambapo uko hapa ambapo unatuona panaitwa Christ Worship Center Kanamai. Tunamhubiri Bwana, na majina yangu naitwa Pastor James kutoka kanisa la Christ Temple, Christ Worship Center. Tunamtumikia Bwana, amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. So nataka nikulete moja kwa moja kwa neno la Mungu, wewe ambaye umekuja wiki mbili zilizopita, kuna somo tulikuwa tunajifundisha na tukaweka pause kidogo, maana tulikuwa tunataka kufundishana kuhusu watoto, parenting, uzazi, na tukafundishana tukaweka full stop tukamaliza. So leo nataka tuingie kwa hii somo la Roho Mtakatifu. Nataka mtu ambaye ako na masikio na amefunguka aseme Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Tulikuwa tunajifundisha kuhusu Roho Mtakatifu na tukaangalia Roho Mtakatifu alianzaje, kazi zake ni gani. Leo nataka tubase kwa umuhimu wa Roho Mtakatifu. Maana wandugu, kitu ambacho mnatakikana mjue, mtu anapoenda kazini, anaenda kazini ni kwa sababu kuna kitu anapata inapofika mwisho wa mwezi. Unapofanya kitu huwa kuna faida yake. Unapofanya chochote ambacho unafanya katika hii dunia, kuna faida ambayo unapata wakati unapofanya hivyo. Na wandugu, tukiwa tumeokoka, mtu anaitwa Roho Mtakatifu ako na faida zake. Wale ambao tulianza sote tulisema ya kwamba Roho Mtakatifu ni mtu ambaye anaweza akasirika, anaweza akafurahia, anaweza akatazama, akawa na hasira, akakosewa, anaweza akafurahia. Ni mtu ambaye tukasema Roho Mtakatifu ni mmoja wa wale wanaitwa Trinity, the Godhead, Mungu Baba. Tunaambiwa huwa kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Tukasema ya kwamba hawa watatu huwa wanafanya kitu kimoja. Mungu Baba hawezi fanya jambo kama Mungu Roho Mtakatifu hayuko. Mungu Roho Mtakatifu, Mungu Mwana ambaye ni Yesu hawezi operate ama kufanya kama Mungu Mwana hayupo. So hawa watatu tukasema wanafanya kazi kwa umoja, na wanapoingia ndani ya mtu ama wanaposhikana ndani ya mtu, kuna kitu ambacho kinaitwa uumbaji unafanyika. Na ndio maana tukasema ya kwamba kitabu cha Mwanzo 1:2, wakati Mungu alipokuwa anaumba dunia, tukasema ya kwamba huyu Roho Anaambiwa alikuwa anarukaruka ama and he was hovering on the water, alikuwa anatembea tembea juu ya maji. Wakati huo dunia ilipokuwa imejaa maji, hakuna nchi kavu, hakuna miti, hakuna kitu chochote. The earth was formless, full of water. Na wakati huo Mungu alipokuwa anasimama anaongea maneno, wakati anaongea yale maneno, huyu Roho Mtakatifu alikuwako na alikuwa kazi yake ni kukamilisha yale maneno ambayo Mungu alikuwa anayaongea. So tukasema ya kwamba number one, Roho Mtakatifu alikuwepo wakati wa uumbaji, na wakati huo ndio Mungu aliongea maneno yakafanyika, kukawa na wanyama, kukawa na ndege wa angani, kukawa na bahari na nchi kavu, kukawa na hizi vitu zote. Maana mtu anaitwa Roho Mtakatifu alikuwa anafanya kazi. Tukasema ya kwamba wakati ule wa zamani, tukasema wakati wa zamani Roho Mtakatifu alikuwa anaonekana kwa watu ama kwa ulimwengu kwa aina kama tano. Namba 1, alikuwa anadhihirishwa ama anaonekana in form of oil. Alama yake ilikuwa ni mafuta. Wakati kiongozi alikuwa anachaguliwa, tunaambiwa ya kwamba mtu alikuwa anawekwa katikati ya wazee na anamiminiwa mafuta. So kwa Agano la Kale, ile mafuta ilipokuwa ikimiminwa kwa yule mtu, unapata ilikuwa ni alama ya kuonyesha Roho Mtakatifu aingie na aanze kufanya kazi yake. Kwa upande mwingine Roho Mtakatifu alikuwa anaonekana kama a dove ama njiwa. Tukasema wakati Yesu alipoenda kubatizwa na Yohana Mbatizaji, Yohana akasema mimi nawabatiza kwa maji kwa sababu ya toba, lakini anayekuja ni mkuu kuliko mimi, hata kamba za viatu vyake siwezi kuzishika. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Na tunaambiwa Yesu alipoingia katika mto Yordani baada ya kubatizwa, mbingu zilifunguka na sauti ikasikika, huyu ni mwanangu mpendwa, msikizeni. Na Yesu, kitu ambacho kilionekana, Roho, mbingu ilifunguka na Roho akashuka kama njiwa. So Roho akawa anaonekana anaingia kwa mtu in form of a dove. Leo hii unapoona njiwa unaambiwa ni is a holy God, yani ina symbolize utakatifu fulani. So wakati ule Roho Mtakatifu alikuwa anaonekana, anaweza akakuja kama njiwa amekubana kwa mgongo hivi, ikawa inaonyesha ya kwamba ni Roho Mtakatifu yuko juu yako. Wengine, wakati mwingine Roho Mtakatifu alikuwa anaonyesha anakuja in form of maji, alikuwa anaelezwa kama maji, na ndio maana wakati Yesu alipokuwa anaongea na mwanamke Msamaria akamwambia, kama ungejua ni nani ambaye anakwambia anakuomba maji, ungemwomba yeye maji, naye angekupa maji ya uzima na haungesikia kiu tena. Mwanamke Msamaria aliposikia hivyo, Biblia inasema akasema, nipatie hayo maji ninywe. Mahali kwengine ambapo pana symbolize Roho Mtakatifu kama maji ni kitabu cha Yohana 7:37. Nataka usome pale, ndio after that background tutakuja kwa ujumbe wa leo. Mathayo 7:37, Biblia inasema hata siku ya mwisho, siku ile ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akasema, mtu akiwa na kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyo nena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. So hii mito ya maji, hii maji ambayo inatajwa hapa, wanaomwamini Yesu anasema kuna mito ya maji itatoka kwa mioyo yao. So hiyo mito ya maji Mungu anamaanisha, Yesu anamaanisha the Holy Spirit. So maji yalikuwa yana symbolize Holy Spirit. Kuna kitu kingine kilikuwa kinaonyesha ni ishara ya Roho Mtakatifu, moto.
Tunaona wakati wa Pentecost, unaposoma Matendo ya Mitume 2, tunaambiwa hata Matendo ya Mitume 2:1, Biblia inasema hata ilipofika siku ya Pentecost, wote walikuwa mahali pamoja, na kukaja ghafla toka mbinguni ndimi kama ndimi za moto. So ndimi kama ndimi za moto. So zile ndimi za moto, that fire ilikuwa ina represent the Holy Spirit. Na tumeona Yohana anasema yeye ajaye ni mkuu kuliko mimi, atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. So wandugu, huyu Roho Mtakatifu ambaye anatajwa hapa ni muhimu kwa maisha yetu. Wakati tumeokoka, wakati tumemjua Bwana, wakati tumesamehewa dhambi, huu wokovu na hii dunia inakuwa ni ngumu kutembea kama hautajazwa na Roho Mtakatifu. Ni lazima nifike mahali nipate mafuta mabichi, na ndio maana nikamfundisha Daudi akasema, pembe langu limeinuka kushinda pembe la nyati, na Bwana amelipaka mafuta mabichi. Sema amen. So hii mafuta ambayo yanatajwa na hii moto na hii maji inatakikana ipatikane kwa maisha yangu, na ndio maana wokovu wangu hautakuwa wokovu wa dini, utakuwa ni wokovu wa kubadilisha na kutembea watu waone Mungu ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Mtu ambaye ameokoka, ambaye hajajazwa na Roho Mtakatifu na anasema ameokoka, kitu ambacho huwa anafanya, anatembea katika dini, anatembea kama watu ambao walikuwa wanaitwa akina Zakayo, akina Herode, watu wa zamani ambao walikuwa ni wa dini, wameshikilia dini, lakini zile vitu vidogo vidogo ambazo wanatakikana wafanye wafike perfection hawawezi zifanya, maana hawana mtu ambaye anaitwa msaidizi katika jina la Yesu. Sema amen. So tunaona wandugu, tukasema ya kwamba watumishi wa Mungu wote waliokuwa wanatumika walitumika. Kitu ambacho kilileta tofauti ni the anointing, mafuta yakamiminwa juu yao. Mtu anaitwa Musa alipotokewa na Mungu kwa kichaka, unaposoma Exodus Kutoka 3, so anatokewa na Mungu na Mungu anaongea, na baada ya kuongea na yeye anaambiwa toa viatu vyako, mahali ambapo umesimama ni mahali patakatifu. Na Mungu anaongea naye na anamwambia weka fimbo chini, na ile fimbo ikageuka nyoka, na hiyo hiyo fimbo ndio aliitumia kufanya miujiza kule Misri. Watu hawakumwangalia Musa wala hata ile weakness yake haikuonekana, maana alikuwa ameunganika na huyu Roho ambaye anafanya mambo. Kazi yake ni kufanya mambo ambayo hayaonekani yaonekane katika jina la Yesu Kristo. So nikawa nasema Roho Mtakatifu number one alikuwa anatumika kuumba. He was available during the time of creation. Na anapokuwa ndani yetu kuna vitu ambazo ni mpaka aingie zionekane ndani ya maisha yetu. Tunaona mfano ni Petero. Kabla hajakutana na Yesu alikuwa ni mvuvi wa samaki, na wale wanafunzi wote kabla hawajakutana na Yesu, most of them they were fishermen. Na walipokutana na Yesu, Biblia inasema walibadilika na wakaanza kumfuata. Kule kumfuata Yesu hawakuchoka njiani, hawakuchoka. Hata Yesu alipokufa, Biblia inasema walipoenda pale Yerusalemu kungoja ile ahadi ya Baba, kwa ile maandiko tumesoma ya Matendo 2:1, wote walijazwa na akina Petero wakaanza kusimama wakaongea bila kuogopa, bila woga, bila wasiwasi, wakaongea na ujasiri wakiwaambia, sikizeni, yule Yesu ambaye mlimuua, yule Yesu ambaye mlimsaliti, mkamuweka kaburini, siku ya tatu akafufuka. Aliongea, Petero anaongea kwa sababu kulikuwa na hiyo impartation ya Holy Spirit. So kitu cha kwanza ambacho Roho Mtakatifu alifanya wakati ule, unaona wale wote ambao waliandika Biblia waliandika kwa sababu walikuwa wamekuwa inspired by the Holy Spirit. Mtu anaitwa Mathayo ameandika Mathayo Mtakatifu, Yohana Mtakatifu, Luka Mtakatifu, Marko Mtakatifu, kitabu cha Matendo.
Hizo vitabu zote zimeandikwa, manabii wameandika, they were inspired, walikuwa wamejazwa. Na walipokuwa wamejazwa, Roho alikuwa anakuja, anaanza kuwafunulia, kuwafunulia, anawaambia andika hivi, watu wangu wako na shida hii, hii nyumba iko na shida hii, hii shughuli iko na shida hii. So anaongea nao, na alipoongea nao walikuwa wanaongea. So wakati nimeunganika na Mungu, huyu Mungu, wakati nimeunganika na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ananiunganisha na Yesu, na Yesu ananiunganisha na mbingu. Itakuwa chochote ambacho kinafanyika mbinguni kinajulikana kwako. Wandugu, kila mmoja mnajua ya kwamba we have a future. Kila mmoja ako na kesho yake. Kuna kesho ambayo ni nzuri, na tujue ya kwamba kuna shetani ambaye huwa anapanga njama kwa maisha yetu, kuweka vizuizi katikati. Anaweza akaweka vizuizi vya ajali, vya magonjwa, vizuizi vya shida, nyumba zivunjike. So mimi ambaye nimeokoka, wakati naishi kwa hiyo boma, nyumba na kwa hiyo huduma, wakati namuomba Bwana na nimeunganika na Roho Mtakatifu, Mungu kuna vile anaweza akanionyesha kesho, akanionyesha hii ndoa ambayo ninaingia kuna mahali itanipeleka. Hii nyumba ambayo niko kuna mahali itanipeleka, ni mahali pazuri. Na kama ni mahali pazuri, kazi yangu ni kuendelea kuomba, kumshukuru Bwana na kutengeneza ukuta, ndio yale ambayo nimeona yaendelee kufanyika. Saa zingine unaweza ukalala na Bwana akakuonyesha ya kwamba kuna kitu kibaya kinaonyesha. So nikamwambia, nikasema ya kwamba Roho Mtakatifu kitu cha kwanza ambacho anafanya anapoingia ndani yako, yeye hujionyesha, huchukua matunda yake ama tabia yake na akaanza kuielekeza kwako. Akianza kuielekeza kwako, ndio wandugu, kuna yale matunda ya Roho, fruits of the Spirit, ambazo huwa yanaonekana kwako. Naona mtu alikuwa ni mtukanaji, alikuwa mbaya, alikuwa ni mwenye dhambi, alikuwa ni msherati, alikuwa ni mzinzi, alikuwa anafanya hivyo vyote. Baada ya Roho Mtakatifu kushuka, ameshikwa na roho ya kuvunjika na kutetemeka. Anapoona dhambi inakaribia, anasikia kuvunjika, anasema ni utendeje ubaya huu, ni mkosee Mungu wangu. So ako na hofu ya Mungu. So huyu roho anapokuja anakupatia hofu ya Mungu. Unapoona wandugu na wadada they don't have the fear of God, ni kwa sababu wamekosa nguvu za Roho Mtakatifu. Na ndio maana wandugu, tunahitajika tukajazwe kama Daudi anasema, nimepakwa mafuta mabichi. Tunatakikana tukawe anointed. Tukiwa anointed, haya matunda ya Roho Mtakatifu yataanza kudevelop ndani ya maisha yetu. So nikasema hivi, unaposoma Wagalatia 5:22, nataka ufike pale Wagalatia 5:22, kuna yale matunda ambayo huwa yanakuwa generated pale. Galatians 5:2, 5:22. Kuna haya matunda ambayo yanaitwa matunda ya Roho, huwa yanaanza kuzaliwa wakati yuko ndani yako. So yeye kazi yake ni kuumba. Anaanza kukutengenezea tabia ya kiungu. So kwa nini kukutengenezea tabia ya kiungu? Ndio uanze kutembea na godliness. Uungu, watu wakuone waseme huyu dada ameokoka, huyu ndugu ameokoka. Hata kuongea kwake na kutembea kwake, mwenendo wake, hata wale watu wanaotembea nao wamebadilika. Unapata kuna haya mambo ambayo yameandikwa upole kiasi. So huyu mtu kama alikuwa so harsh, umekuwa so rude, umekuwa na kiburi, unakuwa so humble na upole unaingia, maana Roho Mtakatifu ako ndani yako na yeye ndiye ambaye anakuongoza, anakuguide katika jina la Yesu. Unakuwa na kiasi. Unapata mtu ambaye yuko na kiasi ni mtu ambaye ako na balance. Anaweza akajua wakati wa ibada na wakati wa kukaa nyumbani. Anaweza akajua wakati wa kuomba na wakati wa kuangalia familia. So kuna kitu kinaitwa kiasi. Yeye ataona ya kwamba wakati umerelax sana, umekaa bila kuomba, bila kufunga, bila kusoma neno, unapata anakuja anaanza kukushawishi, anakwambia you have been so quiet to me, umekuwa Umeniweka kando sana. So unapata roho yako haina amani, haina amani, na ana kuwekea zile zinaitwa shock absorber. So kama gari yako ilikuwa mbio, yeye anakukanyagia na kwambia achana na hiyo mwanangu, anza kurudi huku. So unakuwa na kiasi. Hii kitu kwa kizungu inaitwa balance. Unakuwa na balance nyumbani. Sema amen. Mtu ambaye yuko na balance anajua wakati wa kufunga na wakati wa kukula, anajua wakati wa kumtafuta Bwana na kuomba, wakati wa kuenda kwa ibada na wakati wa kufanya kazi. Wakristo wengi ambao hawana Roho Mtakatifu, amepata kazi, hiyo kazi itakuwa ni Mungu kwake, maana hana kiasi. Wadugu, tunabarikiwa, tunainuliwa, tunawekwa kwa hiyo position. Mungu anataka aone kiasi ndani ya maisha yako, na hii kiasi itakuja wakati ume embrace the Holy Spirit. Hii inakuwa generated yenyewe, ni kama zile zinaitwa shock. Ukitaka kuenda huku unapata kuna kitu kinakuchoma, ukitaka kuenda huku kuna kitu kinakichoma. So ukitaka kuingia katika ulimwengu wa dhambi unapata kuna kitu kinakuchoma, kinakuregesha katika boma. So unakuwa na self control, maana Roho Mtakatifu ako ndani yako. So kama nimejua hivyo, mimi ambaye nimeokoka nitakuwa nanyenyekea na namwambia Bwana, nataka kuongeze mafuta mabichi ndani yangu, nataka uongeze hii anointing. So hii matunda ambayo inatengenezwa, nasema kuna hiyo inaitwa furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili. Sitaki kwenda ndani sana kwa hizo, maana siko so detailed. So unaposoma hapa, haya matunda yanapokuwa kwako yanafanya kutoka automatic. Si kitu ambacho ni lazima uende shule ukafundishe, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu umemwembrace, ameingia ndani ya maisha yako, watu wakikuona wanasema yes, hii ndio wokovu tunataka, hii ndio ni tabia tunataka, hii ndio hali tunataka, hii ndio neno tunataka, hii ndio msichana tunataka, hii ndio mzee tunataka. Maana wanapoona kuna amani, vile unaongea kumebadilika, maongezi yako, kutamka kwako kumebadilika, maana Roho amekujaza. Sema amen. So kwa sababu kazi yake ni kuumba, yeye anapoingia ndani ya mtu anajua shida yako. Sema shida yako. He knows my problems, my weakness. Mahali ambapo ninachapika na ninasumbuka anajua. So wakati ninapomuomba, ninapomkubali aingie ndani ya maisha yangu, anaenda in my area of weakness. Kwa mfano, kama weakness yangu ni usingizi sana, unapata wakati wa ibada Bwana ananiamsha, Roho anapoteza ile usingizi. Unapata kama ni wakati wa kuamka saa 10 ndio ni wakati wako wa kuomba. Inapofika hiyo wakati, unapata Roho anaondoa hiyo usingizi na kuna kitu kinaanza kufanyika. Anapoona ya kwamba your weakness, unahitaji fedha, huyo anakuja anaanza kukutengenezea connection, kukuunganisha na watu ambao watatumika kama destiny connectors ya kukuingiza mahali ambapo unastahili ukaingie katika jina la Yesu. So unapata kuna vitu zingine you won't struggle, hautang'ang'ana, zitakuwa zinafanyika, maana you have sought the glory of God. Sema amen. So kitu ambacho kinahitajika kwa ndugu ndio aumbike na aanze kutengeza mambo mazuri ndani ya maisha yetu, ni moyo itengezeke. Sema moyo, moyo utengenezeke. Kuna moyo miwili, moyo mwingine wa godoro. Sema godoro, mattress. Unapokata mattress na uidunge, uweke juu ya maji, ndani ya maji, unapata itasoak ile maji yote. Unapochukua jiwe na uweke ndani ya maji, ile maji itakaa kando. So Mungu ile kitu anataka, anataka moyo ambao uko so humble. Nataka usome Wafilipi 2, nafikiri ni 15. Wafilipi 2, Wafilipi 2, juu ni moja ama ni mbili?
Kuna mahali panasema work out your salvation with trembling and fear. Moyo huu ama na moyo huu ndio ninautafuta, moyo ambao umepondeka na wenye kutetemeka unapo sikia neno la Mungu. Nataka utatafuta hapo utapata hiyo scripture. So wandugu, unapokuwa na moyo ambao umesoften, moyo ambao ni kama wa mattress, unaotetemeka na unaovunjika, wakati umeingia kwa maji, hayo maji yanakuja, na ni haya maji yatakuja ndio yatafanya wewe umesoften, na yale maneno yote ambayo unahitaji unapata yanaanza kufanyika, kutendeka, kutendeka. Kuna watu ambao wako na potential, kuna watu ambao Bwana amewabariki na vipawa. Potential yako ni kuwa apostle, potential yako ni kuwa nabii, potential yako ni kuwa mwalimu, ni kufundisha. Wengine wako na vipawa hata vya kuimba. Shida ambayo tuko nayo ni mioyo yao yetu tumeijengea mawe. Hatutaki Bwana aingie na Roho Mtakatifu aingie, na ni mpaka aingie ndiyo matunda yaonekane, ndiyo hata zile vipawa zionekane kwa maisha yetu. Leo tunaweza tembea na kanisa ambalo liko so dry. We are so dry. Hakuna miujiza, hakuna ishara, watu hawaponi. Tunataka miujiza itendeke na pasa. Yesu alipotokea wanafunzi wake akawaambia ya kwamba enendeni Yerusalemu mukangoje ahadi ya Baba. Wakati Ezekiel 2:22 ama Joeli 2:22 anasema na hata itakuwa siku ya mwisho nitamimina Roho wangu kwa wote wenye mwili. So kitu ambacho kinahitajika ni mimi nikae na mwili. Wakati ninapokuwa na mwili niende deeper kutengeza moyo wangu ukawe softened, tukaachane na mambo ya dunia na tukamwambia Bwana, nina embrace utukufu wako. Kitu ambacho kitakuwa mnaona kama mwili vile ulivyo, kuna mkono, kuna mguu, kuna kidole, kuna tumbo, kuna mgongo, kuna viungo, vivyo hivyo na mwili wa Yesu Kristo uko. Anapoingia ndani yako anaanza kukuweka mahali ambapo uko, na ndio maana kama umeokoka kweli kweli, kitu ambacho kitaonekana utaona unajiposition mahali. Kuna kitu ambacho utafanya kanisani. Leo unapokuwa na idol, sema idolers. Sema idolers. Nisaidie kuhubiri idolers. Sema watu idolers kwa Kiswahili nasemaje? Idlers. Watu ambao hawataki kufanya kazi. Watu ambao hawataki kujihusisha na kitu, kazi yao ni kukaa. Leo unapoona kanisa ambalo liko na idlers, ni watu ambao hawajaruhusu Roho Mtakatifu akaingia, mioyo yao haijatengenezeka, hawajakubali Bwana akamwambia 100% nataka sasa uanze kunitawala. Nitakapomwambia Bwana anza kunitawala na aingie. So nataka usome Waefeso 4:11 na usome Wakorintho wa kwanza 12. Kuna vipawa na haya ni matunda ambayo yanaonekana. Unaposoma hivi, nataka uchanganye na hii kitabu cha Luka 4:18. Yesu ametoka wapi? Nimesoma vitabu vitatu, nataka usichanganyikiwe. Nimesema Wakorintho wa kwanza 12 na nikasema Waefeso 4:11 na nikasema Luka 4:18. So Luka 4:18 Yesu anasema hivi. Yesu anasema hivi Luka 4:18. Ndio hapo muelewe hawa ma-idlers tutawatoa. Na si ati tutawatoa, watajitoa wenyewe.
Maana mioyo yao ina softened, na ikiwa softened utapata kuna matunda tutayaona yanaanza kufanyika. Wataanza, hawatatulia, wataongelesha majirani, wataongelesha workmate, watu ambao wamewazingira, wataanza kubadilisha mazingira, maana aliye ndani yao atakuwa ni mkuu kuliko yule ambaye yuko nje, katika jina la Yesu. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteketwa, na kutangaza mwaka wa Bwana. So kuna vitu ambazo zinatajwa hapa. Kuna kitu kinaitwa maskini, kutangazia, kuwahubiria maskini habari njema. So wakati Roho Mtakatifu atakapoingia ndani yako, kuna kitu ambacho kinaitwa hautanyamaza. Utaanza kuenda nyumba kwa nyumba, utaanza kuongelesha majirani kuhusu Yesu, maana kuna ile inaitwa inner witness. Mungu ataanza kukuongelesha, na kwa sababu huyu Roho ndiye anachukua neno analiingiza ndani yako, na lile neno haliwezi kaa ndani yako ukanyamaza. Utafungua mdomo, utaanza kuongea, na maneno ambayo utaongea, hautaongea siasa, utaanza kuambia twendeni kanisani, utaanza kuambia Yesu anakuja, utaanza kuongelesha. So wale maskini, wale ambao hawajaokoka, wale ambao hawajamjua Mungu, kitu ambacho kitafanyika, wataanza kusikia habari zako katika jina la Yesu. Ndio maana Yesu akawaambia, mtapokea nguvu akisha kuachilia kwenu huyo Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kitu ambacho Mungu anataka aone ni ya kwamba umekuwa shahidi wake. Mwambie watu Yesu anakuja, uambie watu Yesu anaponya, uambie watu Yesu anafungua, uanze kuongelesha shida zao na matatizo yao, maana roho yako imebadilishwa. It has been soaked by the glory of God, na utukufu wa Mungu. So sio wewe ambaye utakuwa unajiongelesha, unafanya kuona maneno yanatoka, unaongea hata bila kujijua. Na unapotoka, ile network inapotoka, mtu anapokuuliza, mama, ulikuwa unaongea nini? Mzee, ulikuwa unaongea nini? Hauwezi jua, maana Mungu ndiye alikuwa anakutumia katika jina la Yesu. Anaongea wafungwa waliosetwa. So kama nimebarikiwa, kama roho yuko ndani yangu, au wafungwa na waliosetwa, mimi kama nimefungwa, kuna kitu kimenifunga, eda ni tabia imenifunga, unapata kupitia kwa hii mafuta inafanyaje? Inavunjika vunjika. So anadili na mimi animalize, amalizane na mimi, na akimalizana na mimi naanza kuangalia wenzangu. Ndio nikamwambia, ukasoma hii kitabu cha Isaya 10:27 ya kwamba nira itavunjwa na kwa mafuta. So huyo Roho Mtakatifu ndio atavunja vunja kile kitu ambacho kinakusumbua. So it's not upon you to struggle. Kitu ambacho inatakikana ufanye, you embrace the Holy Spirit aingie ndani yako na aanze kukusaidia. Sema amen. Kwa ndugu, kama haingekuwa na maana Roho Mtakatifu, Yesu hangejawa na Roho Mtakatifu. Miaka 12 Yesu alikuwa ni mtoto wa seremala. Watu wanamjua ya kwamba ni mtoto wa kule kunaitwa Nazareti, anajulikana ni mtoto wa Nazareti. Lakini wakati alipokutana na Yohana Mbatizaji na mbingu zikafunguka akajazwa, anaanza kuambia Roho wa Bwana yu juu yangu. Ni kwa nini wandugu tunanyamaza? Ni kwa nini tunaona woga? Ni kwa nini tunaona haya na Yesu wetu? Ni kwa sababu hatujajawa. Ni mpaka tukafike mahali ukajawe, au utanyamaza, utaanza kuongea mwenyewe. Mtu ambaye amejazwa ama Roho anapokuwa ndani yako, kuna kitu kinaitwa mazingira. You bring impact to the environment you are. Mazingira ambao uko unapata yanabadilishwa na huyu Roho Mtakatifu. Unaposoma Luka 1:18 kuna ile story ya Mariamu na Yusufu. So malaika anakuja kwa Mariamu anamwambia utakuwa na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. So Roho Mtakatifu aliposhuka kwa Mariamu akamfunika kama kivuli, Mariamu akawa na mimba. Na kwa sababu Amejawa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema alipoenda kuenda kufika kwa Elizabeth, alipomwambia habari, Bwana asifiwe mama, Elizabeth akajawa na Roho Mtakatifu. Kitu ambacho kilifanyika kwa hiyo Samueli inasema mtoto wa Elizabeth aligonga aliposikia hiyo sauti. Wale wamama wanajua ya kwamba mtoto anapokuwa mbinguni kuna vile anapiga ngumi. So alipopiga ngumi, Elizabeth anajawa na Roho Mtakatifu. Hii inamaanisha kama nimekuwa empowered by the Holy Ghost, kuna watu nikikutana nao wanabadilika, wanafunguka, wanajawa na hao, wanatiwa nguvu. Unapata kama ni mke wako ni mdhaifu, kwa sababu wewe uko pale, hata kama hajaokoka, wewe uko pale, unapata wakati uko pale na unaitisha utukufu unashuka, unapata yeye naye anakuwa synchronized na the power of God, na yale mambo ambayo anayofanya unapata anaanza kuyaacha, anaanza kusema na ninafaulu ni kwa sababu naenda kanisani. Ninafaulu, watoto wangu wanafaulu ni kwa sababu unaenda kanisani. Maombi yako yanafanya kazi, na hapo hapo utapata ataenda atafunguka katika jina la Yesu. So wewe ambaye umeokoka, ukitaka kuenda hai, kwanza utamani kujawa na Roho Mtakatifu, ndio wokovu wa Herode utatoka, wokovu wa dini utatoka, hata kama umetoka katika dini ambayo haiamini Roho Mtakatifu. Nataka tu ufike mahali ukaamini, maana nira zote, laana zote, madhabahu yote, wakati huyu Roho anaingia, yeye anakunja kunja. Sema amen. Ndio unaona Yesu alipokufa alikuwa amejawa na Roho Mtakatifu. Alipokufa Yesu ndiye alimsaidia, ama Roho Mtakatifu ndiye alisaidia Yesu kuendure, kuvumilia ile msalaba yote, na hakuchoka mpaka mwisho akawekwa kaburini. Wakati alipowekwa kaburini, yale ambayo alikuwa anatakikana atimize, kutusamehe dhambi, yeye ndiye alikuwa anachukua damu akitusafisha. Yeye ndio alienda kule duniani na akasaidia Yesu kupokonya shetani yale mamlaka yote aliyokuwa nayo na tukafunguliwa. So leo tunapoamini kifo cha msalaba wa Yesu kupitia kwa Roho Mtakatifu, kitu ambacho kinafanyika, chochote ambacho kitakuwa kimenikamata kinavunjika vunjika, kama ni nira inasambaratika, maana nimepakwa mafuta, mafuta haya mabichi katika jina la Yesu. So kwa nini nimekusomea ile 12, Wakorintho 12 ndio nitoke hapa. Nataka uende kwa Wakorintho 12. Wakorintho 12 anza ine. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. So unapata huyu Roho tumesema anapoingia kuna hizi karama, talents. Talents kwa kanisa la leo, umeona watoto wana dance hapa. Yule aliyekuja na hiyo akili ya kudansi aliona nini mpaka akasema wacha watoto wa dance? Yule ambaye anapata mzigo wa kusema ya kwamba kanisa inatakikana ifagiliwe asubuhi, huwa anasikia nini mpaka akuja afagie? Yule ambaye anajua ya kwamba ndio ibada ipate nguvu, tunatakikana tuiombee, huwa amepata nini mpaka aanze kuomba, amuke asubuhi aseme anakimbia kanisani? So kuna hizi talent, anasema pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi. So karama, Daudi alikuwa ni mwimbaji na akawa anafanya hivyo, akawa hiyo kipawa chake cha uimbaji kinafanyaje? Kinaponya. Sauli alipojawa na pepo ya msumbuku, akawa akimpigia ile kinanda, anapona. So wewe ambaye uko anointed, uko na kipawa cha uimbaji, unaweza ukaimba, ni talanta. Ni wakati hii kitu kinaitwa Roho Mtakatifu ama the anointing inapoingia, unapata sasa impartation ya hiyo uimbaji inaanza kuponya watu, inaanza kufungua watu, inaanza kuleta amani watu wakiwa wako na huzuni. Unapoimba unapata wanajawa, wanapata encouragement, maana kuna uwepo ndani yako. So uimbaji bila Yesu unaimba kama disco.
Sema disco. Uimbaji bila Yesu, nyinyi wapigaji, mnapopiga bila Yesu mnapiga physical. Kitu ambacho kinatakikana ni ujazwe. Ukijazwa wakati unapofanya hivi, wakati unapoimba, si wewe unaimba, unapata Roho anakuja anaanza kukunenea, kukupatia nyimbo ambazo zitagusa watu, zitaminisia watu, zitafungua watu, na watu wakija, wengine wamevunjika moyo, wengine ni wagonjwa, wengine hawana yale maombi ama ya zile nyimbo utapata kwa sababu ziko na anointing. Utukufu unashuka kama moto, wanaanza kuyeyuka, zile vifungo zinayeyuka, na hata wengine hawatawekewa mikono. Ni kwa sababu wewe unaye minister umejawa na huyu Roho Mtakatifu. So ninapojua hivyo, siwezi chukulia huduma kawaida. Before nisimame na mtafuta Mungu, namwambia Bwana, nataka chochote ambacho nitaongea kikaguse mioyo ya watu. Mpigie Bwana makofi. Pigie Bwana makofi, mpigie Bwana makofi. So anasema hivi, ndio nitoke hapa. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Kuna kitu kinaitwa hekima na maarifa. Hekima na maarifa. Sio kuona mtu ambaye hana hekima. Mtu ambaye hana hekima anaongea tu mpaka mwisho. Hata akiulizwa jambo hili linaweza fanyika, unapata yale ambayo hana wisdom. So ili niwe na hekima na maarifa. Maarifa, kuna mtu anaitwa Bezalel ambaye alijenga ile tent ya kukutania. So ile maarifa ya kujenga mchoro ukajengwa ni kwa sababu alikuwa na maarifa. Na mimi wewe tukiwa tumeokoka na tujawe na Roho Mtakatifu, hekima inakuja, tutajua kuendesha nyumba zetu, tutajua kuendesha familia zetu, tutajua kuendesha huduma pale mahali ambapo umewekwa. Wale watu ambao unawaongoza, hautawaongoza kimwili, utawaongoza ukiwa umejawa na hekima na maarifa, na utakuwa na submit, maana amekujaza yeye ambaye ni mwanzilishi wa vitu vyote katika jina la Yesu. So tunapokuwa na Roho Mtakatifu, kuna hekima inakuja automatic. Maarifa inakuja automatic. So mambo mengine hautapelekwa theology. Theology ni ya kukupanga tu dunia, lakini wewe kitu ambacho unahitajika, you need the Holy Ghost power iingie ndani yako, na hekima ikuje, maarifa ikuje, miujiza uanze kutenda, uanze kuwekea mkono. Mtoto ni mgonjwa, utamwekea mkono, maana already you have the gift of miracle ndani ya maisha yako. Maana yeye anapokuwa ndani yako, kuna hizo vitu zinafanyika. Nataka ushuke pale chini, maana mtu mmoja roho apewa neno la hekima, mwingine maarifa apendavyo roho yeye yule, mwingine imani katika roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika roho yule yule. So unaona imani, tunaambiwa imani kuponya. Leo watu wanaweza kuwa hawana imani, they don't believe in God. Anaweza akaamini ya kwamba mwisho wa mwezi atapata mshahara, lakini kuamini ya kwamba Bwana atabadilisha hiyo shida ambayo yuko nayo itoke, hataki kumwamini. Kuamini ya kwamba Bwana atamtosheleza na afike mahali amtolee Bwana fungu la kumi, hawezi kuamini, maana haujajawa na Roho Mtakatifu ukafika mahali kumwamini Mungu. So ni lazima tukafike mahali tukamwamini Bwana. Wandugu, miujiza itafanyika, hatutangoja kwenda wekewa mikono. Roho Mtakatifu ambaye anafanya hizi vitu zote ako ndani yetu, atakuwa anakushughulikia wewe, na baada ya kukushughulikia wewe, ashughulikie watoto wako na jamii yako, na baada ya kufanya hivyo alete impact kwa mazingira ambao uko nayo kwa jina la Yesu Kristo. So ukiwa umeokoka, je, unaweza ukasimama ukamwambia Bwana, nataka hekima, nataka maarifa, nataka Bwana uachilie vipawa ambazo umeziachilia kupitia kwa Roho Mtakatifu zikafanyike ndani yako. Tumekuwa ni watu tukiingia, wacha nisikize kila siku, nisikize. So wewe ambaye unasikiza kila wakati unasikiza, je, kuna kitu kinaingia ndani yako? Juu hii neno wakati imeingia ndani yako, imeingizwa na huyu Roho wa Mungu, huwa inaanza kutoa miche, na ikitoa miche unapata kuna hayo matunda, unaanza kuwa na imani, unaanza kuwa na ufunuo, unaanza kuwa na hizi vipawa za uponyaji, vipawa za utambuzi. Kutambua, unaweza ukaangalia mtu na ukaona huyu mtu yuko na roho wa shetani. So Nataka usome hii Waefeso ndio tutoke hapo. Waefeso 4:11. Waefeso 4:11, naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. So kitu ambacho the Spirit anafanya, kuna hizi huduma ambazo zimeandikwa hapa: mitume, wainjilisti, wahubiri, walimu na karama zote anaziweka, huwa anangojea watu ambao watakubali Roho aingie. Watu husema ni wale ndio huwa wanatumika, mimi kazi yangu ni kusikiza. No, fika mahali ukaanze kuembrace the gift of the Holy Spirit, na ikikuja yale ambayo Yoeli ametabiri yatafanyika kwako. Yoeli anasemaje? Yoeli 2:28 anasema, na itakuwa siku za mwisho nitamimina Roho wangu kwa wote wenye mwili. Anasema wana wenu na binti zenu watatabiri. So wewe nao utaanza kutabiri. Unaweza kuwa hautatabiria watu wengine, lakini ukaanza kujitabiria, ukasema nitaolewa, hata kama kwetu wasichana hawaolewi, mimi nitaolewa, maana nimepatana na Bwana ambaye anaishi. Mimi nitaoa, mimi nitakuwa na watoto, nitakuwa na manyumba, nitakuwa na mashamba, nitakuwa na magari, nitakuwa na maisha mazuri. Na mwisho ukajitabiria ya kwamba nitaishi katika ulimwengu wanaoishi, sitakufa, na ukaanza kujinenea. Ni kwa nini huo unanyamaza? Why do you keep quiet? Wakati hauna chakula, hauna fedha, uko na madeni, wakati unaona ni kama ambaye umekataliwa, na hata ikifika wakati wa kuomba hauombi. Naona watu wanaomba na jamaa amefunga mdomo. Umefunga mdomo. So kwa wale ambao wako na Roho Mtakatifu, watu wanaomba na umefunga mdomo, watu wanajua huyu yuko na roho inaitwa roho bubu ama roho ya maiti. Umefungua macho lakini you are dead in the spirit. Your spirit has not been activated. Ni lazima tukawe activated, ndio watu wakiomba, hata yule kiongozi wa ibada yeye atafanya kukunyamazisha, maana kuna hiyo push inakwambia omba, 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 omba. So tukawa tunasema hatuwezi nena mambo ya Roho Mtakatifu kama hatutojua kazi zake. So nimekuonyesha hizo vipawa na hizo huduma, na kitu ambacho unatakikana ujue, wakati utakapojazwa, kuna kitu kinaitwa walimu unakuja, maana the Spirit is a teacher. Nataka usome kwa haraka Yohana 14:26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atawapeleka kwa jina langu, atawafundisha. So ninapokuwa na Roho Mtakatifu, kuna vile ananifundisha. Nasoma neno na anaanza kunipatia ufunuo. Ananifundisha jinsi ya kufanya kazi, kufanya biashara. Unaweza enda pale kwa ukaona watu wanafanya kazi, na wewe kama hautakuwa na ufunuo ukawa na jazo na Roho Mtakatifu akakufundisha, utaenda utafanya kuweka biashara yako, hakuna customer atakuja. Lakini mtu ambaye atakuwa amejazwa, atakapekuwa na Roho Mtakatifu, atakuonyesha. Na mbali na kuonyesha, atakufundisha. Atakwambia kwamba kama unaweka viazi, weka na machungwa na mandizi, weka na vitu zingine, ongeza stock na kuwa pale, ongea na watu wazuri, ongea na customer vizuri, waongeleshe vizuri, fanya hivi, fanya hivi. So kuna ile hekima itakuja, ataanza kukufundisha. Ni kwa nini leo tunaanzisha biashara tunaanguka, tunaanzisha kazi tunaanguka, huduma zinaanguka? Ni kwa sababu hatuna hii roho ya kutufundisha. Ni mpaka ufundishike, na ukifundishika, huyu hakuna mtu atakuja aanze kukutoa makosa, maana yeye huwa ni roho wa kweli, anaongea ukweli, anazungumza ukweli na anakufundisha maneno ya kiungu ya kweli, ya kweli katika jina la Yesu. Uliona wanafunzi walipojawa na Roho Mtakatifu, Hawakuwa na maneno ya kuongea. Yeye Roho Mtakatifu ndiye alikuwa anawakumbusha yale maneno yote ambao walikuwa na Yesu. Wakati ule si ati walikuwa wanaandika yale maneno ama zile activity. Ni Roho alipowajaa alianza kuwafundisha, kuwakumbusha. So atakuwa na wewe anakukumbusha maneno ya kiungu. Neno la Mungu litakuwa lina neno ndani yako na hautasahau. Na kwa sababu hiyo hata dhambi kukuja ndani ya maisha yako haitakuja, na inaposonga karibu utaikemea na utaikimbia katika jina la Yesu. Nimesema ya kwamba Daudi alijawa na Roho Mtakatifu. Wakati Samueli, unaposoma Samueli 16, Samueli 16 1 mpaka 13, usome 12 mpaka 13, 12 mpaka 13, Samueli anamimina. Daudi amekuja kutoka msituni na tunaambiwa anaonekana mrembo, anaonekana mwekundu, anaonekana mweupe, kumaanisha alikuwa yuko prepared kupokea hizi nguvu za Roho Mtakatifu. Na alipokuja kwake Daudi, maisha ya msituni yalitoka. Alitoka msituni kulisha kondoo, akaanza kuingia kwa palace. So mimi nami kuna maisha ya msituni inaweza kuwa ninaishi. Maisha ya msituni yanapatikana katika Wagalatia 5. Usome Wagalatia 5, usome 17 kushuka pale chini. Kuna mambo mengi yametajwa pale, uzinifu, uasherati, aibu zote hizo, takataka zote. Wakati unapoona unaishi na hayo mambo, inamaanisha you are still in the darkness. Uko kanisani lakini bado ni mwenye dhambi. Inamaanisha ya kwamba kuna vitu vishivishi unafanya, unaficha na hata huoni woga. Wewe unafanya, unafanya, unafanya hivyo, bado unaishi msituni. Wakati nitakapojazwa, ninakuwa na hofu ya Mungu, woga wa Roho Mtakatifu. Ninapoona dhambi nitakuwa naikimbia kama Yusufu. So watu hawatasema haya, unajua mimi ni kijana, ni wakati. Hata kama ni kijana, hata kama ni mzee, nitakuwa naiona na nikimbia, maana nitakuwa namwambia Bwana, nimfanyeje uovu mkuu namna hii, nimkosee Mungu wangu? Anayesema hivyo amejawa na Roho Mtakatifu. So unapoona unataka kuishi maisha matakatifu ni kwa sababu aliye ndani yako ni mtakatifu na anataka hata nje yako iwe inang'ara, na kitu ambacho kitafanyika, utajawa, na ukijawa hata kuteseka hutateseka. Daudi alipomiminiwa mafuta, pembe lilipomwaga mafuta, hapo ndipo alipata courage ya kuua mtu anaitwa Goliathi. Goliathi aliyekuwa ameshinda wanaume. Wewe nawe ukiangalia kwa familia yako kuna mambo yameshinda wanaume. Wazazi wameshindwa, ndugu zako wameshindwa, wajomba wameshindwa, wewe peke yake. Je, unajua ya kwamba if you receive the anointing, unapopata Roho Mtakatifu unaweza enda pale nyumbani na zile koma, zile madhabahu ambazo zinafanya watu wanakufa kila mwaka, wanagonjeka, wakipata kazi wana kazi zinapotea. Ukasimama pale na ukasema, ninasimama kama Gideon, ninakuinua Bwana wa majeshi, ukashuke na bomoa na ukaongea maneno, ukapata ile mizimu ikaanguka, watu wakaanza kuishi miaka yao katika jina la Yesu. Hakuna mtu ambaye amesema ya kwamba watu wetu watakufa mapema. Hakuna mtu aliyesema ya kwamba tutakufa mapema. Tunatakikana tukaishi, maana Bwana anataka hivyo. Lakini before tuishi, Mungu ile kitu anataka tukajawe na mafuta, Mungu awe anatupigania akiwa yuko ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu. So ameingia kwa palace, ako na anointing. Sauli anaona wivu, anampangia njama ya kumuua, anamtegea saa zile amekuja kumpigia gitaa, anatengeneza mkuki wake, anataka kumgonga. Na kwa sababu huyu jamaa amejawa na Roho Mtakatifu, saa zile anacheza hivi, ndiyo hiyo momentum inampatia neema ya kuhepa mkuki. Wewe kile unataka si kunena, si kuongea maneno mengi. Jambo ambalo unataka ni the anointing au mahadui. Vita si vyako, vita ni za Bwana. Mshike Bwana aingie ndani yako, aanze kukupigania vita, aondoe maadui zako. Wanapokuja, badala waanze kuongea haya kukuhusu wewe, watakwambia mama fulani, si tuende kanisani sote. Mama fulani, si ulifanya nini mpaka ukafanya hivi?
Wataanza kuembrace Mungu wako, maana ameingia Bwana ama upako umeingia ambao umekubadilisha, na kwa sababu umebadilishwa, si wewe tena unapigana vita, ni Bwana atakupigania vita. Nataka nikuulize, Musa na nguvu zake alikuwa anaweza akashinda Farao? Abrahamu peke yake alikuwa anaweza akapiga wafalme 10? Yoshua alikuwa anaweza akaenda akapigana na nguvu zake? Samsoni alikuwa anaweza kupigana na Wafilisti peke yake? Ni the anointing iliingia ndani yao. So wewe wacha kupigana vita, wacha kupigana na wale ndugu zako, wacha kupigana na upande kwa boma. Kitu ambacho kinatakikana, mwambie Bwana nijaze na upigane vita vyangu. Bwana ataingia na ataanza kupigana. Anapopigana ndio unaona Waisraeli they didn't fight. Wanaambiwa pigeni kelele, wanaambiwa anzeni kumsifu Bwana, wanaambiwa inueni mikono, wanaambiwa shangilieni. Na wanaposhangilia unapata kuna kazi inafanyika, kuna confusion inakuja. So anointing inapokuwa ndani yako, maadui wanapewa confusion, kuchanganyikiwa. Wale ambao wanasema huyu watakufa kama babake, hautakufa, watakuona ndio unanenepa, unaongezeka, watakuona ndio unafungua biashara hii, fungue biashara hii, watakuona ndio watoto wako wanasoma, wanapita mitihani na wanachukuliwa kwa universities na wanafikia ndoto yao katika jina la Yesu. Mtu ambaye atapokea anointing hatabaki mahali palipo, mahali alipo, atabaki, hatakuwa constant, atatembea, ataanza kuongezeka na kupanuka, na kuna vitu zitatengenezeka. Wadogo, mkiwa mmeokoka, tamani kupakwa, kujazwa na hizi nguvu, tamani kujazwa na Roho Mtakatifu, ndio utoke mahali ambapo uko utumike kanisani. Hii nyumba ndio ni mahali ambapo unaweza ukatumika ukaonyesha kipawa chako ambacho Bwana amekupatia. Lakini kwanza siaingie yule wa kuondoa hiyo uoga. Wewe unaona saa zile unakaa, ukikuja kila wakati unataka kukaa huko nyuma, wataka kujificha, hautaki kujulikana, hautaki kufanya nini. Wewe si rahisi, si kawaida. Kile kitu ambacho kinakwambia kaa hivyo hivyo si cha kimungu. Mungu anataka ujawe na ukuu. Nyinyi wazazi, wajua huwa ni aibu na uchungu wakati unazaa mtoto na mtoto hakui, ako pale pale, amezaliwa na kilo 1, so yuko na kilo 1, unamlisha, kazi yako ni kumlisha na anabaki na kilo 1. Mwangalie mwenzako, mwambie kuwa, mwambie ongezeka, mwambie anza kupanuka, rusha miguu, rusha mikono, rusha kichwa, anza kutembea, anza kurukaruka, tembea na ukituletea zawadi, tembea na ukituletea maembe na machungwa, tembea na ukituletea vitu ambazo watu watasema ya kwamba kweli mwanangu ameenda Mombasa na amebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Kiongozi wa ibada. He is our informer. Holy Spirit is our informer. Nataka nipatie dakika 10, kiongozi wa ibada tafadhali. He is our informer. Brother Emmanuel, Bwana asifiwe. Michael, Bwana asifiwe. Kuna pasta anaitwa Pastor Ezekiel, sema Pastor Ezekiel. Akawa anaenda kwa crusade Likoni kule Ukunda juzi. Mlisikia ndege ilianguka pale. So ilipoanguka ile ndege, kitu ambacho kilifanyika ni ya kwamba Pastor Ezekiel alikuwa amekaa usiku wa manane anaomba. Nyinyi ambao mnaomba jaribuni, kama unafanya kazi na your schedule is so tight, make sure lala mapema, amka kama saa 6 na ukae masaa 2, umwambie Bwana, nataka kusikia sauti yako. Nataka kusikia sauti yako juu ya familia, juu ya watoto wangu, juu ya ndoa yangu. Unasemaje Bwana? Maana hata miaka imefika, natakikana nioe, natakikana niolewe, natakikana niwe na kazi nzuri. Unapoongea masaa hayo kumetulia, ndio wakati huo destiny za watu zinabadilika, na shetani anapanga njama ya kumaliza watu. You destroy the work of the devil, na unapata mambo yako yananyoroka. Unaamuka asubuhi unapoenda kazini, hata yule bosi ambaye alikuwa anataka kutukana anakwambia how are you sir? How are you sir? Maana umebadilisha destiny yako usiku. Sema amen. So Pastor Ezekiel wakati alipokuwa anaomba, akaona ile ndege tu amekata tikiti tayari, kesho ndio anasafiri. Akaona ile ndege imepaa juu, na Bwana anamwambia wewe usiende na ile ndege.
Wewe tembea, stay on the ground. So anasikia sauti inamwambia stay on the ground, stay on the ground. Sijui kama umepanda gari unataka kupanda tukutuku na roho inakwambia shuka. Unapanda kupanda gari, roho inakwambia shuka. Kuna mtu anataka kukuoa, roho inakwambia sio huyo, sio huyo, sio huyo. So kuna kitu kinaitwa inner witness. Inapokuwa ndani yako, roho anaongea polepole, anaongea polepole, anaongea polepole, anaongea polepole, anakusaidia kufanya maamuzi. Wengine tunateseka kwa sababu ya maamuzi tulifanya tukiongozwa na mwili. Sema mwili, sema mwili. Tunafanya maamuzi ya mwilini, baada ya miaka 2 tunakuja tunalia, tunaenda kwa wachungaji, tunaenda kwa watumishi wa Mungu, tunaomba, mambo hayabadiliki, maana you didn't hear the voice of God. Wakati alipokuwa anakuongelesha, anakwambia tulia mwanangu, kesho yako ni nzuri. Wewe ukasikia Karisa anafanya hivi, Katana anafanya hivi, na ukaingiana na hao. Sikiza Mungu, wacha kusikiza wanadamu. Sema amen. Wewe msichana, wacha kusikiza marafiki zako. Kwani rafiki yako anapoingia mimba sio mimi? Anapoingia mimba sio mimi. Anapoolewa na nani believer sio mimi. Wangu anakuja, wako anakuja, ako. Sema amen. So Ezekiel akaona anaambiwa stay on the ground. Ako kwa maombi, ako kwa maombi, anaambiwa stay on the ground. Nyinyi huwa mnafanya makosa, maana hamtaki kuwa connected. Wataka kuwa kimwili mwili, mambo yako unayafanya kimwili mwili, na ndio maana unaenda pale unagonga, oh pastor, kuna ajali imepatikana, kuna hivi zimepatikana, kuna kitu Mungu alikuonyesha. Wengine akaja akanionyesha, pastor, kuna kitu nimeona. Na wandugu, Mungu huwa anaongea, anaongea. So kama anaongea, amekujaza na Roho Mtakatifu, awe he is your informer. Ezekiel alipoamka hakutaka kupanda ndege, akachukua matatu ya Kilifi. Alipoingia anafika, anapita Mtwapa, anapata habari hiyo ndege imeanguka, ikaua watu wangu wangapi? Mama 12. So sasa hivi tungekuwa tunasema Pastor Ezekiel alianguka, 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 alimsikia Bwana. Wewe nawe kama unataka kufanya kitu, je, unaweza ukasimama ukamsikiza Bwana? Unaweza ukamsikiza Bwana before uende ujenge ile nyumba, before uende uanzishe ile biashara, ile kazi, before ufanye yale maamuzi. Je, unaweza ukatulia ukamwambia Bwana, nataka nikuone, maana nataka kuenda bara, nataka kuenda nyumbani, nataka kukutana na watu wangu. Nyinyi wacheni kuwa kimwili. Mwangalie mwenzako, mwambie don't be fleshly. Wacha kuwa kimwili, na ndio maana unateseka. You don't make movement, unabaki mahali pamoja. Bandugu, kama mngekuwa mnajua Yeremia 1:4, Bwana ako na future yako. Anataka uwe comfortable, anataka uwe mama wa watoto, uwe mzee wa watoto. Anataka uwe kijana ambaye unapotembea ukifika kwenu unaweza ukasaidia watu wenu, maana umelinda ujana, umelinda maisha. Lakini kwanza, heed the voice of God. Wacha kuwa na haraka. Unapokuwa na haraka utatandikika. Sema amen. So kiongozi wa ibada, ningeomba watu wasimame. Tutaendelea conviction. Kuna kitu kinaitwa conviction. Jumapili tunaendelea conviction. Nataka usimame umwambie Bwana, nimekuwa nikifanya maamuzi na akili zangu, nimekuwa nikifanya mambo kwa nyumba yangu na yanaenda yana backfire. Ni kwa sababu sikuhusishi wewe. Nataka nisikie sauti yako, nataka nikuelewe. Unapoongea nikuelewe, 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 nikuelewe. My friend, miaka 5 yako ijayo utakuwa unashuhudia, utakuwa unashuhudia, utakuwa unashuhudia, utashuhudia mambo mema, mambo mema. Utawaambia watu njoni muone Mungu wangu, na sio wewe utaongea, hata hao majirani watasema njoo muongee, huyu mama hatunamjua, tunamjua, tunajua watoto wake, kuna kitu gani kimefanyika, kimefanyika, kimefanyika. Inua mikono yako juu. Father, we worship you. Mwinue tu Bwana mikono, mwambie Bwana, nataka kukuelewa.
Nataka kukusikia Bwana, nataka kukusikia. Nataka kuelewa maneno yako Bwana, nataka kuelewa. Nataka kujawa tu upya Bwana. Fill me afresh, O God. Mwambie Bwana nijaze upya, nijaze upya. Baba, ninaongea kama Daudi, pembe langu limeinuka kushinda pembe la nyati. Baba, ninaomba ukanijaze na mafuta mabichi. Dunia hii ni mbaya, mambo ni mengi Bwana, vita vimekuwa mingi, magonjwa ni mengi, anasa ni nyingi, vitu za kuregesha nyuma watu ni mingi. Naomba ukanishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono, shika mkono wa ndugu hawa, ukawasaidie, ukawapiganie. Ninaombea kufanikiwa katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Ninaombea, mwambie Bwana nijaze upya, nijaze upya Bwana, nijaze upya Bwana, nijaze upya Bwana, nijaze upya Bwana. Naomba ukanimiminie upako, ndio nikatumike, nikatumike. In the name of Jesus. Baba, kuna wengine Bwana wako na vipawa Bwana, wengine wako na talanta, wako na karama, kuna vitu tu zimefichika. Naomba ukaingie, wajaze upya, wajaze upya. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana kuja, mwambie Bwana kuja, mwambie Bwana kuja, mwambie Bwana ingia ndani yangu, ingia ndani yangu. Kwa jina la Yesu, ningeomba tusonge hapa mbele sote. Kuja, kuja, songeni hapa karibu mbele ya madhabahu katika jina la Yesu. I love you Baba. I love you Jehovah. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Ni Mungu, hivi ndivyo unafanya. Unafanya Bwana, unafanya. Ukasema ya kwamba Baba, ni wewe unayebatiza watu kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu, Bwana yuko hapa. Anything can happen to you. Kitu chochote kinaweza kikafanyika kama utapasua moyo wako. Wacha kufanya moyo wako kuwa mgumu, ufanye kuwa kama ile mattress ambayo itanyonya maji yote katika jina la Yesu. Baba, tunajifungua, ninawafungua Bwana, kuanzia leo wanawekwa huru, wanawekwa huru Bwana, wanawekwa huru Bwana. They are going, Jehovah Jireh, to be imparted by the power of the Holy Ghost katika jina la Yesu. Ninaachilia, ninaachilia, ninaachilia nguvu nyingi, ninawafungua Bwana. Wengine wamefungwa, wamefungwa, kuna vitu zimewafunga zinaondoka, zinaondoka katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Baba, ninaomba ukaingie, unayebatiza kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, naomba ukashuke Bwana, shuka ndani yao, wajaze upya tena katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Inua mikono, inua mikono, inua mikono katika jina la Yesu. Ninaangusha pande, ninaangusha pande, ninaangusha milima, ninaangusha milima, ninaangusha roho zote, kila udhaifu, kila unyonge, kila uvuguvugu, kila maroho ambazo zinawaregesha watu nyuma, kuanzia leo zimevunjika. In the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, in the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Baba, wamefunguka, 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 wamewekwa huru Bwana. Ninaachilia vipawa, Roho Mtakatifu akafanye kazi. Ninaachilia anointing ikashuke, ikashuke katika jina la Yesu, in the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Baba, nimewafungua, nimewafungua Bwana katika jina la Yesu. Naomba Jehova wakajaze, wakajaze Bwana, wakajaze Bwana, wakajaze Bwana. Jina la Yesu. Inua mikono yako juu unapomwambia Bwana ni asante. Anza kumwambia Bwana ni asante. Tamka kwa mdomo, mwambie Bwana ni asante kwa upako. Mwambie Bwana ni asante kwa Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana ni asante kwa msaidizi, kwa mwalimu. Bwana Jehova unashuka, wajaze moto wakatumike katika jina la Yesu. In the name of Jesus. The name of Jesus. Baba, nakushukuru. Nakushukuru maana wamefunguka. Naomba moto ukashuke kuanzia leo, kuanzia leo wakatumike, wakafunguke, wakatumike Bwana. Anza kuwafunulia, kuongelesha wengine, waongeleshe katika ndoto, katika neno lako Bwana Jehova Jireh, the inner voice ikanene nao na wakafunguke katika jina la Yesu. Asante Bwana, tunapokutolea sadaka Bwana, tumebarikiwa. Bwana, ninaombea iwapo kuna mwingine ni mgonjwa, kuanzia leo Baba, hiyo nira ya magonjwa ikavunjike, nira ya laana, laana zote zikavunjike, na watu hawa wakawe huru katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante, na ni kwa jina la Yesu sote na tuseme amen. Pigie Bwana makofi. Rudi, rudi mahali pako pa kukaa. Nataka umwamini Bwana Ya kwamba ni mwanzo mpya unafanyika. Wengine watakuwa wanaoga, utakuwa unaoga usiku na utapata nguvu zitashuka na utaanza kunena na ndimi ambazo hautazielewa. Kuna wengine, kuna vitu ambazo zimekuwa zikikusumbua, ni magonjwa yatavunjika na utaanza kuwa huru. Kuna wengine utaanza kusikia kutumika, utaanza kutumika kuimba, utaanza kumwabudu Bwana na kuomba. Chochote ambacho utaona kinakuja ndani yako fanya, maana utakapofanya Roho Mtakatifu atakuingiza kwa utele katika wema wote wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. So nataka tumtolee Bwana sadaka, maana tunapomtolea Bwana sadaka na mafungu yetu ya kumi tunaonyesha ama ni ishara, tunadhihirisha ya kwamba tunampenda Bwana. Bwana si ati anataka fedha zetu, maana anasema Daudi anasema milima ni ya Bwana, anasema fedha na dhahabu ni za Bwana, vitu zote zinaonekana ni za Bwana. Je, ni kitu gani tutampa Bwana afurahie? So jambo la kwanza tunampatia miili yetu, tumempatia. Ndio maana kila mmoja amenyenyekea. You have surrendered your flesh unto the Lord. Na kwa sababu umempatia, unampatia Bwana shukurani. Amekupa uzima, amekupa amani. Unapotoa sadaka ni shukurani. Unapotoa fungu la kumi ni kumwambia Bwana nataka kuongezeka, kuingia katika ufalme na utele wa Bwana, maana umesema ya kwamba utanibariki katika jina la Yesu. Mtu ambaye anapata ufunuo, mtu anaitwa Abrahamu alitoa fungu la kumi. Kulikuwa hakuna sheria ya fungu la kumi, lakini ni ufunuo alipata wakati Melkizedeki alipomtolea katika bonde la shangwe. Amepata ushindi, wafalme 10 amepigana nao na ameshinda. Amemtoa mtu anaitwa Lutu, anarudi na utajiri, anasema ni Bwana. Je, wewe unaweza ukasema mali huu ni Bwana, mshahara nimepata ni Bwana, watoto niko nao ni Bwana, nyumba niko nao ni Bwana? Na kama ni Bwana, ukaanza kutoa machozi ukamwambia Bwana, sina cha kukupa, hii ndio umenibariki nayo, na ukaanza kupeana. So moyo ambao unampenda Mungu ndio moyo wa kupeana. You give yourself first na unapeana vitu zako katika jina la Yesu. Huwezi sema ya kwamba unampenda Mungu na unamnyima fedha zako. So hizo fedha zinakuwa ni Mungu. So jifundishe kila wakati una bless the work of God, maana utakapofanya hivyo kutakuwa kuko na utele kwa maisha yako na kwa watoto wako katika jina la Yesu. So tutaenda tumtolee Bwana sadaka. Kama uko na sadaka, uko na fungu la kumi, utakuja utamtolea Bwana na Mungu atakusaidia na kupigania. Kama uko na fungu la kumi, make sure come with your offering, toa pale. Kama uko na fungu la kumi pia toa, na unapofanya hivyo Mungu kuna madirisha anayafungua, anakemea yule mlaji, anahakikisha anakutoa mahali ulipo, anazidi kukuingiza kwa utele katika jina la Yesu. So unaweza ukainuka kwa kuja ukamtolea Bwana sadaka. Kuna namba pale kwa ukuta. Kama pesa yako iko kwa simu, unaweza ukatuma kwa hiyo namba na itakuwa imeingia kwa akaunti ya kanisa na utabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. So tumtolee Bwana sadaka. Ninapoleta kwa matangazo, ndio nikaribishe kiongozi wa ibada kwa jina la Yesu. Thank you. Asante. Asante kwa wale ambao wanatoa sadaka kwa simu, na wewe ambaye unatembea hapo mbele kumtolea Bwana sadaka, pia Mungu akubariki na Mungu akushughulikie maisha yako kwa jina la Yesu. Nataka nilete matangazo tunapoendelea kumtolea Bwana sadaka na mafungu ya kumi. Namba 1, nataka nishukuru kwa wale ambao wanapatikana katikati ya wiki. Nataka tumpigie Bwana makofi kwa wale ambao wamepatikana Tuesday, wale waliopatikana Friday, Thursday, Jumamosi na Jumapili. Tafadhali, hii ni kanisa ni yako. Kama umechagua hii kuwa ni nyumba yako, fanya hapa mahali ni mahali Unaweza ukakuja hata katikati ya wiki. This place is open. Tutafunga hii mlango, hii mlango huwa iko wazi. Na unaingia pale, unakuja unaomba. Jifundishe kuomba. Unapojiombea unatengeneza kesho yako. Na kuna mambo mengi ambayo utayaondoa kwa jina la Yesu. Huwa natamani Mungu akusaidie katikati ya wiki tuwe tunaonana. Huwa nasikia kuhuzunika saa zile umekaa wiki nzima mpaka tuonane Jumapili. Nataka funguka, jifundishe. Jumapili unasema wacha nipitie kanisani, na unakuja kwa ibada, na hapo Mungu atatubariki. So nataka tufanye changes kwa program ya ibada zetu. Tumekuwa tuko na ibada ya Jumanne. Wamama muko? Tumekuwa na ibada ya Jumanne, so ibada ya Jumanne saa 11 itakuwa hivyo, hatutabadilisha. So kila Jumanne saa 11 tutakuwa na ibada ya jioni, tumefunga vyombo na mtapata pasta na mhubiri. Sema amen. Kesha, tulikuwa kesha yetu tunaiweka Ijumaa. Sema Ijumaa. So tunabadilisha kutoka Ijumaa, kesha yetu tunaiweka Alhamisi. Sema Alhamisi. Alhamisi. Tunaweka Alhamisi. Alhamisi ndio tutakuwa tunaweka kesha yetu. Na kesha yetu huwa ni masaa 2.5. Tunaanza saa 2:30 mpaka saa 6. Ni kuachie uende nyumbani. Wale ambao wanatoka Mtwapa, wanatoka Majengo, kama unajua unatoka mbali na umekuja kesha, kuna vile huwa tuna make sure unafika nyumbani na unatulia. So ita mahali hapa ni nyumbani, kuja tuombe pamoja. Kuna nguvu wakati tunashikana mikono tunaomba pamoja. Ibada zetu zinakuwa na nguvu. Sema amen. So nimesemaje Mama Katana? Alhamisi ndio tutakuwa na kesha. Kila Alhamisi tutakuwa na kesha. Ijumaa itakuwa ni siku ambayo tumeiacha iko empty. Sawa? Umenielewa ndugu? Umenielewa ama niongee Kigiriama kidogo? So tutakuwa na kesha Mama Zawadi. Kesha yetu itakuwa Alhamisi. So ukiona nimetuma text ya Alhamisi kesha kesha kesha, ujue tumetoa kesha Ijumaa tumeleta Alhamisi. Wednesday kuna wale vijana David huwa mnakesha, mko na ibada ya vijana. Ile ni ibada ya vijana, ni ibada ya maombi. Na nataka una control ile ibada. Ukikuja mna worship na kuomba, mna worship na kuomba. Mnapoona watu wamekuja, kwa mfano saa hii Michael, mtu akuje na nimesimama kwa madhabahu, utafanyaje? Atakaa atanisikiza. So akikuja akusikize, asikize, mnaomba na mnaabudu, mnaomba na mnaabudu. Si dhambi. Wakati nitakapoona umeinua mkono niseme tulia, si dhambi. Maana mimi ndio nimesimama. So ila kitu tutaongea na wewe baada ya ibada na wale vijana, pengine kama mnataka kureschedule, tumeweka kesha Thursday, kama mnataka kureschedule Tuesday. Nafikiri nimeongea na mmoja hapa nikasema wale vijana wakiweka Tuesday kesha yao itakuwa vizuri. Juu Tuesday tutakuwa tumefunga vyombo. Edison atakuwa amefunga vyombo, tufanye ibada na hatutatoa hizo vyombo. Mnakutana hiyo masaa na mnaendelea na ibada. So mtajaribu kuongea muone kama inafaa ama kama haifai, nitaendelea na hiyo Wednesday. Mimi sikatai. So hii ibada ya Alhamisi ndiyo mama nilikuwa nataka tuitoe kidogo, kwa sababu si vizuri mchungaji niseme kuna ibada alafu bosi wangu wajua ni mwanamke alibali. Huwa nasikia kuumia, lakini sina otherwise. So saa zingine ni kujipanga, tukijipanga hivyo ibada zetu zitakuwa zinaenda vizuri. Na nyinyi wandugu ambao mnafanya kazi, akina Gabriel, make sure unakuja hata kama unatoka pale. Kama mama atakuwa busy, mwache mama akuje akae na mtoto na ukuje. Lakini vile mnakuja Saturday, kujeni hiyo Thursday. Ndio maana nimetoa Ijumaa. Ndio mtu asiseme nimekesha Ijumaa na nimekesha Jumamosi. Ndio unakuja Thursday.
Hii nyumba inatakikana kila siku kuwe kuna watu wanakutana. Kuna watu wanaitwa wamama ndio hawakutani, wanajifanya ni wajanja sana. Na nataka mwe mnakutana, juu vijana wanakutana, wamama mnatakikana mchague siku yenu ya kukutana hapo katikati. Na pasta kuna hizo siku wanakutana na washirika Tuesday na Thursday. Na wazee nasi tutajipanga. Tuone kuna siku tunakutana kama wazee na tunaomba, tunaomba, tunaomba. Tukuwa na hiyo timu, watoto wanaomba Saturday. Jana nilikuwa nao hapa, nisema sitaenda kusomea kule, ndio maana nilikaa pale mpaka saa 7. Sisi huwa hatulali mama, huwa tunakaa hapa mpaka saa 7:30 na saa 10:30 unatakikana ujitayarishe. Na tukisimama tunasimama hivyo. So na wewe nawe nataka hiyo Saturday, kwa sababu pengine haukufaulu juu kwa sababu ya hiyo saa 7 huwa unaomba, ama saa 10 uamke saa 10 uanze kuomba mahali na ujitayarishe kuja kwa ibada. Nitoke kwa hiyo oda za ibada ni kwamba tuko mwezi wa 11, na nilisema mwezi wa 12 tarehe 14 ndio tutakuwa na ibada yetu ya kufunga mwaka. Sawa sawa. So kama tutakuwa na ibada ya kufunga mwaka, ile kitu tunatakikana tunakula pamoja na tunasherehekea pamoja. So ile kitu nitamuomba, nitaita kiongozi wa ibada, nitakaa na wale viongozi baada ya ibada, wale viongozi ambao wako hapa, lakini before that, juu niko na wiki ngapi? Tuko na wiki 4 kufika, wiki 5 kufika hiyo tarehe 14 Disemba. Na tunataka, mwaka jana tulichinja mbuzi. Hii mwaka tunataka mchinje nini? Sitaki mniambie, wale viongozi wataniambia. Lakini nitataka kila mmoja ajicommit kitu ambacho atatoa, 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 ndio tuone tunaweza tukapata fedha tukanunua nyama tukatengeneza pilau, watoto wetu wasiangalie kwa manyumba mengine, chakula ipikwe na ni wamama wetu watapika. Hiyo siku tufanye ibada, na tukimaliza ibada tunakula pamoja, na wale wa kuenda bara waende bara, wale ambao tunabaki hapa tuchape huduma tukawa tumebarikiwa. Sema amen. So nitabaki na wale viongozi kidogo, watani advise vile tutafanya, lakini kwa sababu leo ni tarehe 1, leo ni tarehe 1, nitataka leo ni tarehe 2. Kwa sababu leo ni tarehe 2, nitataka nikitoka hapa kwa madhabahu, kiongozi wa ibada ama chairperson wa kanisa anapokuja, yule secretary atakaa pale na kitabu. Kila mtu apledge ile kitu ambacho atasimama nacho kwa chakula. Wewe ile kitu ambacho unafikiria unaweza ukatoa ndio tukakula pamoja. So utatoa. Nilisema kanisa isiwe ba mzigo. Ndio tu tarehe 14, si tarehe 14 ya mwezi huu ya Disemba, tumebaki na wiki 5. So kama hatutajipanga hapa, mtaanza kuniletea aibu ifike mwisho, na mambo ni mengi. Najua kila mtu kuna mambo anapanga, lakini ile chakula ambayo unaweza wewe tukakutana na wewe na tukakula na wewe, hiyo chakula ndio nataka una plate pale, ndio tutachanganya changanya na tuone hiyo siku tunakuwa na come together ambayo iko na nguvu, iko na nguvu. Watoto wetu wanasherehekea, tuwe na kama pilau, kuwe kama ni maandazi yamepikwa, kuna chai, kuna kila kitu imetengenezwa na tusherekee. Maana hiyo tunapofanya hivyo, tunakuwa one body na tunakuwa kanisa ambalo liko na nguvu kwa jina la Yesu. Leo generator yetu imetuletea shida, bado nitaangalia tuone iko nini, lakini iko na warrant. Kama ni shida ya kimitambo tutaregesha pale mahali ambapo tulitoa na watatubadilishia. Nafikiri Edison anajua hiyo. So baada ya hapa tutatest hiyo generator tuone vile iko. Na kama itabidi tumregeshee yule aliyetuuzia, atatupatia nyingine ambayo ina operate vizuri. Ile generator inatakikana iwe inabeba hizi vyombo vyote na hata simu zenu zote mnaweza mkaziweka hapa na zikawa zinanyonya moto. So ya mwisho Mtakuja mtanikumbusha. Naamini nimeongea yote. So ningeomba kuachia hapo, nikaribishe kiongozi wa ibada, chairperson, kuja utumalizie. Lakini before uondoke hapa, nataka kila mmoja atapitia pale kwa secretary. Secretary mpaka kwa ile kiti, pitia tu pale kwa secretary. Baada ya ama before afunge, utapitia pale, andika useme ya kwamba kwa hiyo come together, mimi nitasimama na kitu hiki. Alafu baada ya ibada tutakaa pale viongozi dakika kama 15. Alafu nitawacha mwende nyumbani tukiwa tumebarikiwa. Jambo la mwisho nimekumbuka, nilimwambia kuna huu bishop wetu aliyetupatia hizi monitor. Hizi monitor zilitoka mahali panaitwa Leeds, England, na bishop wetu alitupatia, aliweka kwa meli 55,000 zikakuja hizo monitor. Si wenyewe tulinunua hizi speaker na hizi tukanunua na alitusaidia. So nilipigia simu akaniambia he's planning to come either early December ama kama kutakuwa na mambo mengi madeti zichangamane ziingie aingie Januari. So akasema kwa sababu anataka aunganishe makanisa yake yote, anataka awe na tent meeting hapo Mtwapa na sisi ndio tutakuwa tumemhost. So ningeomba unapoenda nyumbani ukumbuke, usiongee maneno mengi, kumbuka huyo bishop, mwambie Bwana muonekanie, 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 muonekanie. Ndio yale ambayo anapanga yakawe yale, na tutamhost. Itakuwa ni heshima kwetu kumhost mtu mkubwa kama huyo, na hiyo anointing ambayo yuko naye tutaipata kwa jina la Yesu. Nafikiria tutaorganize na viongozi, tutaweka TV hapa, ndio siku moja kama anahubiri kule, tukimaliza ibada hivi tuwe tumemlink sasa anahubiri, tukae hapa hiyo siku, tutatengeneza kikombe kidogo, muwe mnaangalia vile anahubiri, ndio hata akikuja msiwe ni ghafla unaona ni kama ambaye ni ghost. Ni mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu, is so powerful, na yeye ametupatia certificate, we are running, we tuna operate under yeye. Sasa hii tukitaka kufungua hata branches 10, 20 mahali popote, ukitaka kuenda Taita, Voi, mahali popote, na ndio maana huwa nataka kuhubiri. Sitaki kusimama niwe nasimama Januari mpaka Disemba nikihubiri. Unaona Mama Mkoba anahubiri, Gabriel anahubiri, Habel anahubiri, Edison anahubiri, kila mmoja ahubiri ahubiri. Tutafika mahali tutasema tunaenda Kwale, tunaenda kwa ndugu. Tukisema tunaenda Chonyi, tunaenda kwa ndugu. Tukisema tunaenda Kisumu, tunaenda kwa David Owino. So tunafungua yale mabranchi na hapo Mungu atakuwa ametutosheleza. So bado tuko katika hali ya kupikwa. Mungu akubariki.
Amen. Tupige makofi mtumishi wa Mungu anapoenda kuketi chini. Basi